Furaha.
Furaha ya wokovu.
Inua mikono yako juu kabisa.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Anarejesha ya kutamani. Mwambie tena, nirejeshe
nirejeshe furaha ya wokovu.
furaha Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Sema tena, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa jioni hii, ninakushukuru kwa wakati huu, umenipa kibali cha kuingia nyumbani mwako. Yesu Kristo, Mungu uliye hai, asante kwa kunilinda, asante kwa kunilinda.
Mungu uliye hai, asante kwa kunilinda, asante kwa kunilinda.
Bwana Yesu, umelinda maisha yangu, umelinda afya yangu, umeniepusha na kila hatari iliyokuwa mbele yangu, na hata jioni hii umenipa kibali cha kuingia nyumbani mwako.
Bwana Yesu, umelinda maisha yangu, umelinda afya yangu, umeniepusha na kila hatari iliyokuwa mbele yangu, na hata jioni hii umenipa kibali cha kuingia nyumbani mwako.
Ninaomba Bwana Yesu unisafishe mwanao kwa damu yako takatifu.
Ninaomba Bwana Yesu unisafishe mwanao kwa damu yako takatifu, damu ya Yesu itakase moyo wangu, damu ya Yesu itakase roho yangu, damu ya Yesu itakase nafsi yangu.
Damu ya Yesu itakase moyo wangu, damu ya Yesu itakase roho yangu, damu ya Yesu itakase nafsi yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha mbele za uso wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha mbele za uso wako kwa damu
Mahali popote nilipokukosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
mahali popote nilipokosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jambo lolote la uovu nililolitenda jioni hii Baba, nahitaji rehema zako, nahitaji msamaha wako, nahitaji utakaso wako.
Jambo lolote la uovu nililotenda jioni hii Baba, nahitaji rehema zako, nahitaji msamaha wako, nahitaji utakaso wako, nipate kibali kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo, nipate kibali kwenye ibada hii kwa damu ya Yesu.
Nipate kibali kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo, nipate kibali kwenye ibada hii kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, damu yako ya thamani inanena mema, inene mema kwenye maisha yangu, inene mema kwenye ardhi ya nyumbani kwangu.
Bwana Yesu, damu yako ya thamani inanena mema, inene mema kwenye maisha yangu, inene mema kwenye ardhi ya nyumbani kwangu.
Damu ya Yesu Kristo inisafishe, damu ya mwanakondoo initenge na uovu, initenge na dhambi, initenge na uchafu na jambo lolote baya.
Damu ya Yesu Kristo inisafishe, damu ya mwanakondoo initenge na uovu, initenge na dhambi, initenge na uchafu na jambo lolote baya.
Leo hii naitumia damu ya Yesu Kristo kuomba rehema mbele za Mungu.
Leo hii naitumia damu ya Yesu Kristo kuomba rehema mbele za Mungu.
Naitumia damu ya Yesu Kristo kuomba toba mbele za Mungu, nikisema sina dhambi, mimi ni mwongo, wala kweli haimo ndani yangu.
Naitumia damu ya Yesu Kristo kuomba toba mbele za Mungu, nikisema sina dhambi, mimi ni mwongo, wala ukweli haimo ndani yangu.
Naomba toba Baba, naomba msamaha Baba, ili maombi haya ninayoyaomba yakapate kibali mbele za uso wako kwa damu ya Yesu, ili sala yangu hii ikapate kibali mbele za uso wako.
Ninaomba toba Baba, ninaomba msamaha Baba, ili maombi haya ninayoyaomba yakapate kibali mbele za uso wako kwa damu ya Yesu, ili sala yangu hii ikapate kibali mbele za uso wako.
Nisafishe Baba kwa damu ya Yesu Kristo, nitakase Baba kwa damu ya mwanakondoo, nioshe Baba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nisafishe Baba kwa damu ya Yesu Kristo, nitakase Baba kwa damu ya mwanakondoo, nioshe Baba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema Bwana Yesu, anga hili ninalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Anga hili nalitakasa damu ya Yesu Kristo.
Roho yoyote ya uharibifu kwenye anga inyamaze kimya, haina mamlaka ya kutenda kazi kwenye anga hili.
Roho yoyote ya uharibifu kwenye anga inyamaze kimya, haina mamlaka ya kutenda kazi kwenye anga hili.
Nalifunga anga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Nalifunga anga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mkuu unayetawala kwenye anga, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ewe mkuu unayetawala kwenye anga, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi. Ninaomba ukae, ninaomba ukae. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Mwambie mwenzako karibu kwenye ibada ya Ijumaa.
Karibu kwenye ibada ya Ijumaa.
Mwambie tena hongera kwa kuwepo siku zile mbili za semina ya kukomboa ardhi. Mwambie hongera.
Hongera, leo tunahitimisha.
Leo tunahitimisha. Karibu sana nyumbani mwa Bwana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Kelvin amefundisha, akatuongoza, tukaomba kukomboa ardhi, na ndicho ambacho Mungu alitaka tukifanya, tukakifanya. Lakini kwa neema ya Mungu tumepata kibali cha kuendelea tena leo, na kile ambacho Mungu anataka tukisikie, fungua moyo wako uweze kusikia na kikae kwenye moyo wako. Nikufundishe kwa dakika chache, alafu tutaingia kwenye kuomba. Tumesema juu ya ardhi, lakini mchungaji alisema asili ya mwanadamu ni kwenye ule udongo, kwenye ule udongo ambao alifinyangwa mwanadamu, alitokea pale. Kwa hiyo ardhi na mwanadamu, hivi vitu vinaenda sambamba, ni ngumu kutenganisha, na ni rahisi sana mwanadamu kufungwa kupitia ardhi, kwa sababu ardhi ndiyo asili ya mwanadamu. Sasa leo nitakufundisha juu ya kinywa cha ardhi. Andika hivyo, kinywa cha ardhi.
Na uelewe kwamba ardhi ina kinywa. Unapomwagika damu kwenye ardhi, ile damu haipotei. Kinywa cha ardhi kinameza ile damu. Wanapotoa kafara, ile kafara haipotei, ardhi inapokea ile damu, ile kafara. Wanapotoa sadaka nyingine yoyote kwenye ardhi, ardhi inapokea. Na kile ambacho ardhi inaelekezwa ifanye juu yako itakuwa vile, kwa sababu huyu mtu ametoa sadaka, amemwaga damu, amechinja na vitu kama hivyo. Lakini ufahamu haya juu ya kinywa cha ardhi, ili ukifunge kinywa cha ardhi juu ya maisha yako, juu ya biashara, kwenye ardhi ya nyumbani, ardhi ya kazini, ardhi ya mahali popote pale, kile kinywa chake ukifunge sasa, ili uweze kutawala kama ulivyoongozwa kwenye maombi. Ardhi ina kinywa. Sikiliza hii. Kitabu cha Mwanzo, tuanzie Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Lakini soma kwanza mstari wa 8 hadi wa 10.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende uwandani.
Ndio. Ndio.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Abeli nduguye akamuua. Mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Swali hilo Kaini anamuuliza Mungu, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Lakini mstari wa 8 Kaini alimuua ndugu yake. Soma mstari wa 10.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Kutoka katika ardhi. Hebu sikiliza vizuri hapa. Kaini anamuua ndugu yake Abeli. Uhai wa Kaini unaondoka kwa baada ya ndugu yake kuwa amemuua, ameuliwa, hayupo. Lakini kule juu mbinguni Mungu anaisikia sauti ya damu kutoka kwenye ardhi inalia. Manake nini? Manake ardhi ilifungua kinywa ikapokea damu ya Abeli ambayo ameuliwa na Kaini. Baada ya pale ile damu inaanza kutoa sauti mbele za Bwana. Hiyo ni upande wa nuru, ni upande wa Mungu. Upande wa mashetani kule wenyewe wanapofanya, damu inapomwagika, ile damu yenyewe inaongea vile vile kama damu ya Kaini ya Abel ilivyokuwa inaongea, lakini kule inanena yaliyo maovu kwamba huyu mtu awe mgonjwa, asifanikiwe, aumwe tumbo, asiwe na baraka. Inaongea damu. Kwa hiyo Mungu mbinguni anaisikia sauti ya damu, anaambia, naisikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Ile damu haijatoka baharini, haijatoka msituni, haijatoka popote pale, imetoka kwenye nini kanisa? Kwenye nini? Kwenye ardhi. Maana ardhi ina uwezo wa kuitunza damu, alafu damu ikaanza kutoa sauti. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Mstari wa 11 na 12. Anza 11 huo.
11. Anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Amen. Ishi hapo kwanza. Sikiliza Mungu anachokitamka. Anamwambia Kaini, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Ardhi ambayo imefungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako. Analaaniwa lakini katika ardhi. Ardhi iliyofungua kinywa kupokea damu ya ndugu yake. Kutokea hapo maisha ya Kaini yanaenda kubadilika. Anaanza kutembea chini ya laana. Ardhi haimkubali tena kwamba huyu mtu ana laana sasa. Ardhi haimkubali, ardhi inatamkiwa laana. Kaini amemwaga damu, damu kwenye ardhi. Lakini Mungu anapomjia anaambia ardhi, anaambia Kaini, ardhi imefungua kinywa kupokea damu. Ardhi iliitunza ile damu ya Abeli. Kinywa cha ardhi kilipofunguka ikaipokea ile damu. Alafu damu ikaanza kutoa sauti mbele za Mungu. Ona nguvu ya damu.
Damu ya kwenye ardhi. Unajua unaweza kumwaga damu ya mtu hapa, afu ukajua damu ile imebaki au imepotea au haina chochote. Damu haikai kimya. Damu inaongea, inatoa sauti kabisa. Mungu anasikia sauti ya damu inanena. Lakini zile damu zingine pia zinaongea. Zinaongeaga nini? Naipenda pia damu ya Yesu na yenyewe pia huwa inaongea. Ili tafsiri yake ni kwamba kila damu inayomwagika mahali popote inatoa sauti. Sasa ardhi imelaaniwa kwa ajili ya damu. Wewe ndo hapo wewe ukaenda kujenga nyumba yako kwenye ardhi iliyolaaniwa. Ndo hapo wewe ukaenda kufanya biashara kwenye ardhi iliyolaaniwa. Ndio hapo wewe ukafungua shule, ukafungua ofisi kwenye ile ardhi iliyolaaniwa. Bila kutumia nguvu ya maombi hutopata matokeo yoyote, kwa sababu ardhi ya sehemu ile imelaaniwa. Vipi kuhusu ardhi ya nyumbani kwako iliyopokea kitovu chako, kitovu cha mtoto? Vipi kuhusu ile ardhi ya kazini kwako, iko salama? Ardhi inaweza ikalaaniwa, na inapolaaniwa inazaa mapooza kutokea pale, hakuna baraka. Endelea mstari wa mwisho 12.
Mstari wa 12. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao,
Sikiliza vizuri mtoto wa Mungu. Moja. Kwa sababu gani haitoi mazao? Kanisa nauliza, kwa nini haitoi mazao?
kwa sababu imelaaniwa.
Imelaaniwa. Yaani utakapoilima haitakupa mazao, imelaaniwa. Utafanya biashara hapa hutopata faida, pamelaniwa. Utakapompeleka mtoto kwenye hii shule hatofaulu, pamelaniwa. Atakapokaa hapa atakuwa mgonjwa, pamelaniwa. Ndio mambo tuliyofanya jana na juzi, kuondoa laana kwenye ardhi mahali popote. Mimi hapa nafanya summary ya ibada za Jumatano na jana. Kumbe ardhi inaweza ikalaaniwa. Endelea tena
Mstari wa 13.
hapo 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 hapo.
Okay.
Utakapolima ardhi
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, kwa sababu ya ardhi imelaaniwa, imetamkiwa maneno haya. Ni upande wa Mungu anapotoa adhabu yake. Vipi upande wa adui na watu wa falme za giza wanapoachilia laana zao kwenye ardhi? Wanaweza kafunga maisha ya mtu kwenye ardhi, wanaweza kafunga uzao wa mtu kwenye ardhi, wanaweza kafunga kampuni ya mtu kwenye ardhi, wanaweza kafunga kupitia ardhi. Ardhi ina kinywa, na haya maneno au ile damu inaenda kupokelewa kwenye kinywa cha ardhi. Umesoma hapa, ardhi ikafungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako. Unaweza ukajikuta unakata tu kucha, unakata kucha, unaziacha pale. Mtu anapochukua ile kucha, mtu mbaya, afu anaenda kuifukia mahali kwenye ardhi, anaisemesha huyu asitembee, miguu imuume, itakuuma. Ni maarifa anayotumia kwenye ulimwengu wa giza kutaka kuleta mabaya kwa watu ambao hawajajua kweli ya Kristo ndani yao. Ardhi hii ina uwezo wa kusemeshwa jambo lolote na likawa. Ndio maana Kristo akasema kila pando asilolipanda itafanya nini? Itafanya nini? Itang'olewa. Kama ni pando na mwili wako ni udongo, adui anaweza akapanda chochote kupita ardhi, kupitia udongo huu, akashika udongo akausemesha, imekamata nyayo za mama fulani, umekanyaga, yeye akachukua zile nyayo, afu akaanza kusemesha, huyu ni mtu asifanikiwe, anakufunga. Ndio maana tunashauri unapotoka nyumbani kwenda popote pale, ombea hatua zako. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Unatoka nyumbani unaenda kazini, baba anatoka anaenda kazini, mtoto anaenda shuleni. Hebu mwekee ulinzi wa Roho Mtakatifu, ulinzi wa damu ya Yesu imtangulie kule. Wapo watu wabaya njiani wanaweza kuchukua nyayo akamfunga kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa cha ardhi kinatenda yote haya. Leo utafanya maombi ya kukifunga kile kinywa cha ardhi, sio tu nyumbani kwako, wala sio eneo lako la biashara. Ardhi ya Tanzania ni moja. Kwenye ardhi yote ya Tanzania, kile kinywa cha kuzimu kilichofunguka tutakifunga kwa damu ya Yesu aliye hai. Ardhi ina kinywa. Fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 16. Hesabu sura ya 16. Twende mstari wa 23 hadi ndefu kidogo, 23 hadi 33. Sasa wewe utasoma hapo 23 na 24, alafu nitakuelekeza, nitakwambia. Twende.
Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Bwana akasema na Musa, akamwambia Musa,
nena na mkutano na kuambia, ondokeni ninyi hapa karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu.
nena na mkutano na kuambia, ondokeni ninyi hapa karibu na maskani ya Kora. Sawa, 20. Twende.
Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Akasema na mkutano na kuambia, na wasii, ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chochote, msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo.
Sawa.
Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hii zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe.
Kwa jambo hili Sawa.
Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafanyavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi.
Subiri, subiri hapo nikuelekeze. Hawa watu walimkosea Musa mtumishi wa Mungu. Walimsema vibaya Musa mtumishi wa Mungu. Mungu mbinguni akachukia. Na hawa baada ya Mungu kuwa amechukia manunguniko yao, anawaambia Musa, waambie watoke katika zile hema zao wale wanaotenda maovu, watoke. Kitu Mungu anakitafuta hapa. Mungu anakuja sasa, anamwambia Musa, anamwambia Mungu, kwa vile hao wameninena mimi mabaya, wametamka mabaya juu yangu, watu hawa wasife kifo cha kawaida. Yatafutwa staili ya kifo ambacho hakijawahi kutokea tangu wanatoka Misri kwenda kule Kanaani. Kuna vifo vilitokea mbalimbali, lakini Musa akaandaa aina mpya ya kifo kwa watu wale. Anamwambia Mungu, ili wajue kwamba wewe umenituma, staili mpya kabisa ya kifo iwapate. Utaona kifo ambacho kinaenda kutokea. Na kufundisha juu ya kinywa cha ardhi upate kuelewa na uone namna ambavyo kinywa cha ardhi kinatenda kazi. 29 anasema hivi, kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Soma mstari wa 30 Meshack. Sikiliza.
30. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, Na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukie shimoni waliai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana.
Lakini akiumba Sikiliza. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza. Alisema mchungaji, nchi ni ardhi. Biblia inapotamka nchi inamaanisha ardhi. Nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza, maanake ni ardhi yenye kinywa ikifunua kinywa chake na kuwameza. Kama ardhi ina kinywa cha kumeza, inaweza ikameza kitu chochote cha kwako kwa sababu ina kinywa. Kama ardhi ina uwezo wa kumeza, vipi kuhusu kazi yako? Vipi kuhusu ndoa yako? Vipi kuhusu biashara yako? Vipi kuhusu maisha yako? Yako salama au tayari kinywa cha ardhi kimefunguka kikameza kitu chako? Sasa Musa anamwambia Mungu hapa, anasema nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao. Yaani kinywa cha ardhi kinaweza kumeza pamoja na yote ulicho nacho: afya, elimu, watoto, uzao, kazi. Kinywa cha ardhi kikifunguka kina uwezo wa kumeza. Ndio maana nataka leo tuombe maombi ya kunyamazisha, amini ya kufunga kinywa cha ardhi juu ya maisha yako. Kinywa cha ardhi kina uwezo wa kufunguka na kumeza. Watu wengi leo hawaoni vitu vizuri kwenye maisha yao, na awali walikuwa navyo baadhi ya vitu fulani fulani, kumbe tayari kinywa cha ardhi kilishafunguka kikameza. Huoni matokeo tena, huoni faida tena, huna amani tena. Kumbe pale unapokaa, pale ulipojenga, ndipo kwenye kinywa cha ardhi. Kila siku unadidimia, unarudi nyuma, unarudi chini, huoni tena mafanikio yote. Kumbe tayari kinywa cha ardhi mahali pale kimefunguka na kinaanza kumeza. Kisha kurudia mstari uliosoma hapo.
Mstari wa 30.
Aha.
Anasema, lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni waliai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana.
31.
Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
Hapo alipokwisha kusema maneno hayo, nchi ikapasuka. Aha. 33.
Basi wao na wote waliokuwa pamoja nao wakashukia shimoni waliai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni.
Nchi. Sasa hii ilikuwa ni kimwili kabisa. Nchi ilipasuka, hawa waasi walikuwa wakimwasi Musa wakamezwa. Kiroho sasa haya yanatendeka kwenye ulimwengu wa roho ambao hauoni kwa macho. Ardhi inasemeshwa, inafungua kinywa, kutokea hapo inaanza kumeza. Wapo watu wenye maarifa na ufahamu wa kusemesha juu ya ardhi. Kile ambacho kimeandikwa tujifunze kwenye Biblia, lakini watu wengine wa ulimwengu wa giza wanatumia hicho hicho kuharibu maisha yako. Haufahamu wewe kama ardhi ina kinywa na inaweza kumeza vitu vyako. Hapa kinywa kinafunguka, kinawameza hawa watu wakiwa hai kimwili, lakini kiroho kwenye ulimwengu usioonekana, kinywa cha nchi cha ardhi kinaweza kikafunguka ikameza vitu vyako.
Ukiwa uko hai, wewe uko hai, vitu haviendi, kumbe tayari kinywa kimefunguka cha ardhi, cha nchi. Wewe ni mgonjwa, wewe ni mdhaifu, una mambo hayaendi, mikosi, kila unachogusa, kumbe tayari kwenye ulimwengu wa roho kinywa cha ardhi kimefunguka mahali kikameza. Yesu akutoe hapo kwa jina la Yesu. Utoke hapo kwa damu ya Yesu. Ardhi ina kinywa. Ardhi ina uwezo wa kusemeshwa. Tatizo lako wewe hausemi na ardhi. Wenzako wanaongea na ardhi. Ile ardhi ya kazini kwako, sema nayo. Ina masikio, inasikia. Ina kinywa, inasikia. Ile ardhi ya shuleni unaposoma, unapofundisha, isemeshe. Mimi sitoshushwa chini. Wewe uoni, sikiliza, uoni ndoto, unaota ndoto, upo shuleni tena uko chooni shuleni. Yaani uko shuleni, uko chooni shuleni. Uko kijijini, uko chooni. Kumbe ardhi ya shuleni, ardhi ya kijijini, ardhi ya kule kwa kufanyia kazi ilifungua kinywa ikakumeza. Unajiona uko chini. Kinywa cha ardhi kimefunguka. Uko chini, umekushusha. Mchungaji, kwa nini kila siku naota niko shuleni? Nimeshamaliza mimi. Sisomi tena. Siku zote niko shuleni. Mimi ni mtu mzima sasa hivi, niko nyumbani na familia. Kwa nini bado niko shuleni? Kinywa cha ardhi ile ya shuleni kilifunguka, kikameza vitu vyako, ikameza nafsi yako, kikameza sehemu ya maisha yako. Ndio maana unaona bado uko kule. Yesu akutoe kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Mahali popote na mahali popote kinywa kilichofunguka, natoka kwa jina la Yesu. Kinywa. Ardhi ina uwezo wa kusemeshwa. Natoka hapo. Fungua kitabu cha Yeremia. Yeremia. Yeremia sura 22. Yeremia sura 22 mstari wa 29 na 30. Yeremia 22 29.
Yeremia 22:29 anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana,
E nchi, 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 lisikie neno la nani?
La Bwana.
Maana nchi inaweza kufanya nini? Nchi, ardhi ina uwezo wa kusikia. Twende, rudia tena, rudia tena hapo mwisho.
Anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu, kwamba ana mtoto, ana watoto, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu hana watoto, mtu huyu hatofanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu atakayefanikiwa. Sikiliza kanisa la Mungu. Yeremia nabii wa Bwana anaongea na nchi. Nchi. Anasema mara tatu, e nchi, nchi, nchi. Maanake anaisemesha ardhi. Anaongea na ardhi. Wewe mbona usemi na ardhi kule kazini kwako? Mbona uizungumzii? Ujui kabla hujaingia kwenye ile ardhi alikuwepo nani pale, au alikuwa anafanya nini pale? Umechukua frame vizuri kabisa, lakini alikuwepo pale, kuna vitu alikuwa anavifanya. Wewe huwezi ukafanya biashara vizuri pale, kwa sababu yeye alikuwa na miungu yake, aliweka madhabahu pale. Wewe si una shule kwa mfano, si una shule, si unataka watu wafaulu.
Si ndio maana ya kufungua kwa tofauti. Sasa pale utafuta wale watu wako genius, wako vizuri. Wale rohoni wanabakishwa pale shule. Ambaye yuko vizuri anabaki. Anamaliza anaondoka. Kamaliza form 6, form 4 anaondoka. Nafsi inabaki pale kwenye mazingira ya shule. Kwa nini asirudie shule? Ubunifu, ufahamu ubaki pale. Ile inawekwa wapi? Kwenye nini? Kwenye ardhi. Na wewe sasa unapeleka mtoto wako pale ambaye yuko vizuri, nini kitatokea? Manake nini? Semesha ile ardhi ya pale shule. Ardhi, huyu ni mwanangu, hatobaki hapa. Tunaenda kwenye graduation, amemaliza mtoto. Unaenda unashangilia kama mwanangu amemaliza, arudi nyumbani. Wana uwezo kumbakisha pale shuleni, anabaki. Kamaliza, tunarudi nyumbani. Tunarudi nyumbani, unarudi na kasha, hamna mtu. Sasa pale hauwezi kumweka kwenye store, akai store kwenye ardhi, sababu sio yeye, ni nafsi. Nafsi ni kama hewa, kama upepo tu, inazikwa pale chini. Mbona mtoto amebadilika tangu ameanza kwenda shuleni? Kumbe pale kwenye mazingira ya shule, mzazi hujapasemesha pale. Tuna bahati, tuna walimu wengine waliokoka wakiwa pale wanaomba pale pale shuleni, na hao waga wanapata vita. Rafiki yangu anafahamu, mwalimu kanisani anafahamu ninachokisema. Kwenye mazingira kama haya, adui anapambana, utapigwa vita wewe. Lakini fanya hivi, sio tu shuleni, sehemu yoyote, semesha ardhi. Yeremia akasema, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kwa hiyo hata unaweza ukasema ardhi ya hapa niliponunua, sikia neno la Bwana. Kuanzia leo mimi ndo mtawala hapa. Alikuwepo mtawala mwingine ameondoka, umepanunua. Unaweza kukuta unanunua sehemu haujengi, kiwanja unacho haujengi, kumbe kuna mtu alishatamka pale kwa mimi ndo namiliki hapa. Fanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ina masikio, ndio maana Yeremia anasema nchi, sikia neno la Bwana. Ardhi ina kinywa, ndio maana inaweza kupokea damu. Ardhi sio kila kitu amani. Kumbuka habari za Bwana Yesu. Alipoletewa mwanamke alikamatwa kwenye uzinzi, mwanamke kwenye uzinzi anapelekwa kwa Bwana Yesu. Wanasema sheria ya Musa ilikuwa inasema huyu mtu apigwe mawe mpaka afe. Yesu hakuwajibu, aliandika chini kwenye ardhi. Maana ardhi ilirekodi habari za wote walikuwepo pale. Afu akasema Yesu ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu. Kwa nini? Kila mtu akichungulia pale kwenye ardhi chini anaona tarehe fulani mimi mwenyewe pia nilizini, tarehe fulani niliiba. Sasa Kristo anawaambia yeye ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga. Lakini kesi ya mtu amekamatwa kwenye uzinzi, Yesu anaandika chini. Kuna connection gani pale? Nchi ina rekodi kila jambo, ardhi ina rekodi, kwa sababu inasikia na ina kinywa. Mtu akipanga mipango mibaya, tunataka tumuue Mama Adolf. Tunazungumza mimi na mwenzangu, tumuue Mama Adolf. Wewe uko usikii, lakini nchi inasikia, ina rekodi. Ndicho alichokifanya Bwana Yesu. Anaambia huyu tumemkamata kwenye mambo ya uzinzi. Kristo anaandika chini. Maana yake kwa nini anaandika chini? Nchi iliwahi kutoa rekodi zao watu. Hata huyu alikuwa mwizi, hata huyu alikuwa mzinzi, hata huyu alikuwa msengenyaji, hata huyu anasema uongo. Baada ya pale kila mtu akichungulia, hapa nipo. Alafu baadaye Kristo anawaambia yeye ambaye hana dhambi. Hebu fungua uone Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Tutaingia kwenye kuomba sasa hivi. Pastor ajiandae, tuingie kwenye kuomba sasa hivi, kufunga kinywa cha ardhi. Yohana sura ya 8. Washa kisoma haraka tu. Yohana 8:3 hadi 8.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Yeah.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Wakamwambia, Mwalimu,
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ngoja Meshaki. Sikiliza, wanasema ili kumjaribu Yesu. Maana hawa pia hawajui nguvu ya ardhi kwamba ina uwezo wa kurekodi habari zao wao wenyewe. Kwa hiyo wanaenda kumjaribu Yesu. Maana nyie, mimi sijaribiwi. Mimi ni Mungu, sijaribiwi. Sasa nyie mmekuja kunijaribu mimi, nafunulia kitu kipya ambacho nyie hamkijui, kwamba rekodi zenu pia zipo kwenye ardhi. Endelea pale Mesha.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Anaandika katika nchi, nchi ni ardhi kanisa.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akaandika. Yani anainua tu uso wake Kristo anamwambia yeye ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Baadaye anatafuta huyu ambaye hana dhambi, anaendelea kuandika kwa kidole chake katika nchi, katika ardhi, katika nchi. Rekodi ipo kwenye ardhi ya kwako, matukio yote na kila kinachofanyika kwenye ardhi, ardhi inahifadhi, kwa sababu ina kinywa, ina masikio, inahifadhi. Sasa wale jamaa wakichungulia pale, sema ehe, hapa natokaje? Hapa natokaje? Hapa natokaje? Mstari ngapi?
Wa 9 tunasoma sasa. Nao okay.
Huko kote ni mbali. Nitakuwa shia hapo. Nisema ni ngapi mwisho?
Wa 8 ndio
Nisema mwisho namba 8. Hebu soma namba 9 pia.
namba 9. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Yesu 10.
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Mimi sikuhukumu, enenda zako, dhambi tena. Kesi kaimaliza Bwana Yesu kupitia ardhi, kupitia nchi. Sikiliza, kila tunachokiomba iwe kafara iliyotolewa kwenye ardhi, ile ardhi ina rekodi ile kafara. Damu iliyomwaga kwenye ardhi, damu ina rekodi. I mean, ardhi ina rekodi ile damu. Sadaka iliyotolewa wewe ufungwe kwenye ardhi, usifanye biashara pale, ardhi ina rekodi na inatunza kwenye kinywa cha ardhi. Sasa usipokifunga kile kinywa, rekodi yako inabaki vile vile. Hawa watu hapo walikuwa wajui kwamba ardhi na kinywa inaweza kutunza baadhi ya rekodi zao. Walipomkamata yule mwanamke sasa anaenda kumshtaki kwa Bwana Yesu, Yesu anaandika chini na ardhi inaonyesha vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Tutaenda kuomba sasa, kwanza toba kwa ajili ya damu, kwa ajili ya laana, kwa ajili ya kafara iwe kutolewa kwenye ardhi, sio tu nyumbani kwako, lakini ya Tanzania. Sisi ni Watanzania, hatuna nchi nyingine. Kama kuna laana kwenye ardhi ya Tanzania, kwa direct au indirect, itagusa tu wewe, itagusa tu maisha yako, itagusa uzao wako, itagusa kwa sehemu. Lakini rehema kwa damu ya Yesu ina uwezo wa kufunga na kunyamazisha ile sauti ya damu inayolia, inayoongea kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inanena mema. Piga.
Bwana Yesu makofi. Naomba usimame sasa.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Inanena. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inatutakasa. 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 Inatutakasa.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sogea mbele sasa kwa ajili ya kuomba toba na rehema.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Oh, inanena. Inanena.
Amen. Inua mikono vizuri, sema: Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya damu iliyomwagika mahali popote na ikashikilia maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inyamazishe ile damu iliyomwagika mahali popote, mahali popote ikashikilia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni hii ya leo ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili ya damu zote zisizo na hatia zilizomwagika juu ya nchi hii, nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania. Damu yoyote iliyomwagika mahali popote na inanena mabaya juu ya nchi hii, juu ya maisha yangu, leo hii Bwana Yesu, hiyo damu inyamaze, inyamaze, inyamaze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naitumia damu ya Yesu Kristo kuondoa kila laana, kila laana iliyoshikilia maisha yangu kwa ajili ya damu, kwa ajili ya damu. Laana hiyo leo hii ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana yoyote ya damu kule kijijini nilipozaliwa mimi, alipozaliwa mama, alipozaliwa baba, leo hii Bwana Yesu naomba toba kwa ajili ya ile damu iliyomwagika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sauti ya damu, Sauti ya damu kwenye ardhi inayonena kwa ajili yangu leo hii, Bwana Yesu, kwa rehema zako na inyamazisha hiyo damu isinene juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu. Sauti ya damu inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya ardhi ya nyumbani kwangu iliyopokea damu, damu ya mtoto wangu, damu ya familia yangu. Leo nanyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yoyote iliyomwagika mahali popote inanena mabaya kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, leo hii hiyo damu inyamaze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba toba, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema juu ya damu yoyote ya laana, laana, laana kwenye maisha yangu, kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu. Naondoa laana, laana ya damu, laana ya damu. Leo hii kwa rehema za Yesu nanyamazisha hiyo damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa laana kwenye mipaka ya Tanzania, kwenye ardhi ya Dar es Salaam, kwenye ardhi ya nyumbani kwangu. Naondoa laana, laana ya damu ninaiondoa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba toba leo, naomba rehema leo, naomba rehema leo mbele zako Bwana Yesu, mbele zako Bwana Yesu. Ile damu inanena mabaya inyamaze, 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 inyamaze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inayonena mabaya inyamaze, inyamaze, inyamaze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dakika moja, omba rehema wewe mwenyewe, toa sauti yako hapo hapo ulipo, omba rehema juu ya damu yoyote, damu iliyomwagika popote pale, iwe damu ya yoyote iliyomwagika, haipotei ile damu. Damu za watoto, watoto wanatoa mimba shuleni, damu inamwagika, ile damu inakuwa laana. Omba rehema, omba rehema, omba rehema juu ya damu yoyote inayonena laana juu ya uzao wako, juu ya maisha yako. Tunaomba rehema leo. Ardhi iliyopokea damu mahali popote pale, leo kwa rehema za Bwana, hiyo ardhi inyamaze, hiyo damu inyamaze. Baba, tunaomba rehema jioni ya leo, tunaomba rehema kwa ajili ya sauti ya damu inayonena laana. Hiyo damu inayonena laana inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya. Hebu achilia damu ya Yesu kunyamazisha kila damu iliyomwagwa na mtu yoyote kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya kazi yako. Damu iliyomwagwa, nyamazisha hiyo damu, nyamazisha hiyo damu kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tunanyamazisha kila sauti ya damu, kila sauti ya damu inayonena mabaya, inanena laana, umasikini, mikosi, balaa. Nyamazisha hiyo damu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na iachilia damu ya Yesu Kristo kwenye malango yote ya ardhi, ardhi ya nyumbani nilipozaliwa mimi, walipozaliwa watoto wangu, ardhi iliyopokea kitovu cha watoto wangu, laana naiondoa, laana ya ardhi leo ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba rehema mbele zako Bwana, kunyamazisha kila laana, laana yoyote popote inyamaze, inyamaze, inyamaze kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Laana iliyotamkwa na babu yule na bibi yule na shangazi yule, ametamka laana akaimwaga damu. Leo watoto ni wagonjwa, leo baba mgonjwa, mama mgonjwa, laana imeachiliwa kwa rehema za Yesu. Hiyo laana inyamaze, hiyo laana inyamaze, hiyo laana inyamaze. Nyamazisha laana hiyo. Laana ya damu popote pale, damu yenye kunena inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe laana ya damu, nyamaza leo, nyamaza leo, nyamaza leo kwa damu ya Yesu. Nyamaza ewe damu, damu iliyomwagwa, damu ya mnyama, damu ya mwanadamu, ardhi ikapokea damu ile, na inyamazisha leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa rehema za Bwana, kwa rehema za Yesu, kwa rehema za Yesu, ardhi inyamaze, damu inyamaze kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana Yesu, wamemwaga damu, wametoa sadaka, wametoa kafara, wamechinja, damu ikamwagika, maisha yangu yamefungwa, watoto wangu wamefungwa, mume wangu amefungwa. Rehema zako Bwana juu ya familia yangu, rehema zako kwenye ardhi ya nyumbani kwangu, rehema zako Bwana Yesu, naomba rehema leo kwa ajili ya damu yoyote inayonena mabaya juu ya mume wangu, juu ya watoto wangu, juu ya biashara zangu, juu ya kazi yangu, juu ya uchumi wangu. Kwa rehema zako Bwana, hiyo damu inyamaze. Kwa rehema zako Bwana, hiyo damu inyamaze. Kwa rehema zako Kristo, hiyo damu inyamaze. Sauti ya damu mahali popote inyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Sauti ya damu inayonena mauti, hakuna mauti kwenye familia yangu, hakuna mauti kwa watoto wangu, hakuna mauti kwa mume, mauti kwa mke, mauti yoyote haitokuwa, haitosimama. Sauti ya damu inyamaze kwa rehema za Yesu, kwa rehema za Yesu, kwa rehema za Yesu. Mungu wa rehema, naomba rehema juu ya damu ile iliyo kwenye ardhi inyamaze kwa damu ya Yesu. Naomba rehema leo. Naomba rehema leo, kila sauti ya damu inayonena juu ya uzao wangu, juu ya watoto wale, masomo yao, kazi yao, maisha yao, hiyo damu inyamaze, hiyo damu inyamaze, hiyo damu inyamaze. Laana ya damu na inyamazisha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Laana ya damu nyamaza, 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 nyamaza. Endelea kunyamazisha juu ya uzao wako. Ita rehema za Yesu juu ya uzao wako, ita rehema za Bwana juu ya ardhi ya nyumbani. Laana inasababishwa na damu. Wamemwaga damu, wamepokea damu yako wewe, ile damu yako wakati unakuwa kutoka kwenye ubinti, ile damu yako iliyomwagika ipo inanena. Tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema Yesu kwa ajili ya damu iliyomwagika popote pale, hiyo damu imeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Leo tunaomba rehema, tunakata mawasiliano hiyo damu kwenye ulimwengu wa roho, na damu ya watoto wangu, damu ya familia yangu, damu iliyomwaga, nakata mawasiliano leo kwa damu ya Yesu Kristo. Mashetani hamtashikilia damu yangu kama agano, nakata mawasiliano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya damu inyamaze, inyamaze, inyamaze kwa damu ya Yesu Kristo. Na nyamazisha laana ya damu inyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nimeomba rehema, nimeomba toba kwa ajili ya damu iliyomwagwa na yoyote kwenye familia aliyemwaga damu ili mimi na uzao wangu tuwe kwenye tabu. Leo hii nimeomba rehema, hiyo damu inyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba toba, hiyo damu inyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe damu unayenena mauti, nimekunyamazisha kwa rehema za Yesu. Usinene tena, usinene tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe damu unayenena umasikini, nimekunyamazisha leo kwa rehema za Yesu. Usiongee tena, usiongee tena juu ya uzao wangu, juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, juu ya tumbo langu, juu ya tumbo langu. Ewe damu unyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na sasa naitumia mamlaka ya jina la Yesu na kikamata kinywa cha ardhi na kifunga kwa jina la Yesu, na kikamata kinywa cha ardhi na kifunga, na kifunga, na kifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe kinywa cha ardhi unayenena mabaya leo kwa jina la Yesu na kufunga, na kufunga kinywa cha ardhi kinachonena magonjwa, na kifunga, na kifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kinywa cha ardhi kinachonena madeni, nyamaza leo, nyamaza leo, nyamaza leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninashambulia kila kinywa kinachonena mabaya kwenye maisha yangu leo, nakifunga leo, nakipiga leo, nakipasua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Na uwasha moto, na uwasha moto mahali popote kinywa cha ardhi kilipofunguka, tuma moto, na tuma moto kwa jina la Yesu. Kwa damu, washa moto sasa. Washa moto kufunga hicho kinywa, washa moto kufunga hicho kinywa, na washa moto wa Yesu leo na kifunga kinywa kilichofunguka juu ya watoto wangu leo ni wagonjwa, hicho kinywa na kifunga. Uliyepokea damu kwa mkono wa mwanadamu, umepokea damu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza kwa jina la Yesu, nyamaza kwa damu ya Yesu. Ewe ardhi, wewe uliyepokea hiyo damu, uliyepokea hiyo damu, nyamaza, nyamaza, nyamaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Inyamaze, inyamaze, inyamaze kwa damu ya Yesu Kristo. Funga hicho kinywa, funga hicho kinywa, funga hicho kinywa, funga hicho kinywa, funga hicho kinywa. Kinywa cha ardhi leo kifunge, leo kifunge, leo kifunge, leo kifunge. Funga kwa jina la Yesu. Funga kinywa hicho kimefunguliwa na mashetani na wachawi kuleta mabaya juu yako. Kifunge, kifunge, funga juu ya biashara zako, funga juu ya uzao wako, funga juu ya kazi yako, funga juu ya watoto wako, funga hicho kinywa kilichofunguliwa kuleta mauti, kuleta magonjwa, uharibifu. Kataa uharibifu huo, hakitafunguka hicho kinywa. Leo tunakifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kinywa chochote mahali popote kinachonena kwa ajili yangu leo nakifunga. Funga kwa damu ya Yesu kwenye ardhi yoyote, ardhi ya kazini, ardhi ya nyumbani, ardhi ya Tanzania hii. Nasema nayo, sema nayo. Huwezi jua ni wapi walimwaga damu ile, huwezi jua ni nani aliongea popote pale kwa ajili yako. Wewe semesha ardhi hiyo inyamaze kuanzia leo. Kinywa cha ardhi kifungwe, tunakifunga. Hakitonena juu ya watoto wako, hakitonena juu ya kazi, juu ya maisha yako. Hicho kinywa leo nakifunga, nakifunga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na achilia damu ya Yesu juu ya kinywa cha uovu kilichofunguka kwa ajili ya maisha yangu na uzao wangu. Nafunga hicho kinywa leo kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Kinywa chochote mahali popote kimefunguka kwa ajili ya afya yangu, nakifunga, nakifunga, nakifunga. Nimekuwa mgonjwa, nimekuwa dhaifu, napata hasara, sioni faida, kumbe ni kinywa cha kuzimu kimefunguka. Leo naingiza moto kwenye hicho kinywa, naingiza moto kwenye hiyo ardhi, naingiza moto wa Yesu, naingiza moto ule uchawi uliopandwa kwenye ardhi leo uteketee kwa moto, uteketee kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naingiza moto kwenye ardhi yoyote, ardhi ya kwenye biashara, mimi naingiza moto kwa damu ya Yesu. Ardhi ya watoto wangu shuleni, naachilia moto wa Yesu Kristo. Ardhi ya kazini kwangu, naachilia moto wa Yesu Kristo. Ardhi ya nyumbani, ni ardhi ya nyumbani, leo nakifunga kinywa cha ardhi kwenye nyumba yangu, nakichoma moto, kiachilie maisha ya watoto, kiachilie uchumi wa familia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Mtakatifu, nakifunga kinywa hicho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Funga kinywa cha mauti, kinywa cha mauti, kinywa cha mauti, nakifunga mauti ya biashara, mauti ya familia, mauti ya kampuni, mauti ya uchumi, mauti ya mume, mauti ya mke. Funga hicho kinywa, funga hicho kinywa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakifunga kinywa cha uharibifu leo nakifunga, leo nakifunga, leo napambana, pambana, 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 funga kila kinywa. Wewe unajua unachokipitia, funga hicho kinywa, funga, funga ni kinywa kile. Usipokifunga itakuwa kile ulichokiona. Funga kwa jina la Yesu, funga kwa damu ya Yesu, funga kinywa cha madeni, funga kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi na kinywa wametamka madeni, wametamka mauti, wametamka magonjwa, wametamka ajali, wametamka magonjwa ya tumbo. Wewe funga kwa jina la Yesu. Chochote walichokipanga kwenye ardhi leo nafunga, leo nafunga, leo nafunga, leo nafunga. Kinywa cha ardhi hakitofunguka. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Funga hicho kinywa leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kinywa cha ardhi mimi nakifunga leo kwa damu ya kondoo, nasema kifungwe. Ardhi ya shuleni kwangu nafunga kinywa hicho kwa jina la Yesu. Ardhi ya nyumbani nafunga kinywa hicho kwa damu ya Yesu. Alipozaliwa baba, alipozaliwa mama, ile ardhi naifunga leo. Funga, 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 funga hicho kinywa kilichopokea kitovu, kimepokea kitovu, kimepokea damu. Funga kwa jina la Yesu, funga kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi inakombolewa, ardhi ya biashara yako, ardhi ya kazi yako, ardhi ya nyumbani kwako, ardhi ya popote pale, leo naikomboa. Ardhi ya Tanzania leo inakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu Kristo. Ardhi ya kule alipo mume wako, komboa, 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 komboa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nakomboa kifungo cha kwenye ardhi leo kinakatwa, leo kinakatwa, ni mwisho leo. Hicho kifungo kiwake moto leo, kiwake moto leo. Achia watoto wangu, achia kazi yangu, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia biashara wewe, achia kampuni wewe, achia uzima wewe, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho kinywa, nasema hicho kinywa kiachie, kiachie, kiachie. Ewe kinywa ulichoweza, nasema achia watoto wale. Sema, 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 sema na hicho kinywa. Sema, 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 sema wasikie, sema wasikie. Leo mipango yao tunaivuruga. Hicho kinywa cha mauti, pasua, pasua, pasua. Hakuna mauti kwenye familia yako. Kinywa cha mauti nakipasua leo, nakifunga leo, nakibomoa leo. Mauti kwa watoto isambaratike, isambaratike, isambaratike kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Kinywa chochote mahali popote Kinyamaze, kinyamaze, kinyamaze. Endelea kuomba, paza sauti, omba, nyamazisha hicho kinywa leo kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, na kifunga kinywa, kinyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, endelea kufunga kinywa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kufunga kinywa, kinywa ambacho kinanena mapoza kwako kwa jina la Yesu. Wewe kinywa unanena mapoza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe kinywa unanena magonjwa, wewe kinywa unanena hasara kwa jina la Yesu, kwenye ardhi ya familia, kwenye ardhi ya watoto, kwenye ardhi iliyopewa na baba yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ardhi uliyofungua kinywa leo nakufunga kwa moto wa Yesu Kristo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naongea na ardhi ya upande wa baba iliyofungua kinywa ikanena mauti, ikanena hasara, ikanena hasara kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, wewe ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafanya vita nawe, nafanya vita nawe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naongea na ardhi, ardhi ya kaskazini, ardhi ya magharibi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufunga kinywa, na kufunga kinywa. Wewe uliyetamka magonjwa, uliyetamka hasara, uliyetamka watoto kuchanganyikiwa, uliyetamka ulevi, uliyetamka hasara, uliyetamka mimi kuchanganyikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, uliyetamka kwamba mimi sitajenga, wewe ardhi, kwa jina la Yesu, pamoja na kundi lako, kwa jina la Yesu, nafunga kila joka aliyemeza mahitaji ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Wewe joka la ukoo, wewe kwenye joka la ukoo uliyeka kwenye ardhi yangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kinywa chako ambacho kimenena madhaifu juu yangu kwa jina la Yesu, naongea na kila kilichonena kwenye ardhi kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, wewe ardhi uliyefungua kinywa ukanena mauti, ukanena hasara, ukanena kushindwa, kwa jina la Yesu, mimi sitashindwa, mimi sitashindwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu. Naongea na ardhi hii ya kaskazini, naongea na ardhi ya magharibi, naongea na ardhi ya Tanzania kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimefungua kinywa kwenye ardhi ikatamka jambo lolote kwenye maisha yangu, na itamka damu ya Yesu kuanzia sasa. Wewe lango la kuzimu, wewe lango la bahari, wewe lango la nchi kavu, kwa jina la Yesu na kuamuru leo, achia maisha yangu, tapika maisha yangu, tapika njia zangu, tapika wokovu wangu, tapika huduma yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na amuru leo, na kuamuru leo, wewe ardhi, fungua hatua zangu, fungua hatua zangu, fungua hatua zangu, fungua watoto wangu, fungua nyumba yangu, fungua mahitaji yangu, fungua utajiri wangu kwa jina la Yesu. Nafungua hatua zangu, wewe ardhi, nafungua hatua kwa jina la Yesu, hatua za ndoa yangu, hatua za biashara yangu, hatua za kazi yangu, hatua za huduma yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua leo, nafungua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe ardhi ya upande wa mama, wewe ardhi ya upande wa mama, wewe ardhi ya upande wa mama uliyezaa mapooza kwenye maisha yangu na kufunga kinywa leo. Umekuwa ukinena mauti, umekuwa ukinena hasara, kwa jina la Yesu naongea na hilo lango, lango la familia, kwa jina la Yesu naamuru moto, naamuru moto. Hebu amuru sasa moto. Amuru moto, amuru moto, amuru moto Yesu kwenye ardhi hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo ardhi ambayo inatoa maneno ya kushindwa, hiyo ardhi ambayo inanena mapoza, hiyo ardhi ambayo ilitamkwa kwa damu ya mtu, hiyo ardhi ambayo umenunua, kuna magomvi yalitokea hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo magomvi yameleta hasara, yameleta hasara, yameleta mauti, yameleta kushindwa kwa jina la Yesu. Naongea na ardhi inayoishi kwa jina la Yesu, kwenye kile kiwanja kwa damu ya Yesu, na washa moto, na washa moto, na washa moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, moto ukombozi, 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 moto ukombozi kwenye kila nyumba yangu, kwenye kiwanja changu, kwenye nyumba yangu, mahali popote ninapoishi, naachilia moto, moto ukombozi mikono yangu, mikono yangu hapa alipotamka wewe ardhi, umetamka mikono yangu haitashika kitu wala haitafanikiwa. Naongea na wewe, wewe ardhi, achia mikono, achia mikono yangu, achia afya yangu, achia afya, achia afya, achia afya, achia mahitaji, achia utajiri wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na kuamuru leo, wewe ardhi uliyefungua kinywa ukakamata utajiri wangu, ukasema mimi nitaishia maskini, kwa jina la Yesu. Naongea na ardhi iliyotamka umaskini juu yangu kwa jina la Yesu. Wewe ardhi uliyetamka umaskini, uliyetamka mauti, uliyetamka kushindwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, na kuamuru leo, tapika maisha yangu, tapika hatua zangu, tapika maisha yangu, tapika hatua zangu, tapika majira yangu ya utajiri wangu, tapika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ardhi uliyepokea kitovu, wewe ardhi uliyepokea kitovu, naongea na wewe, na washa moto, na uchemsha, na Kwa moto wa Yesu. Ewe ardhi, na kuchemsha kwa moto, na kuchemsha kwa moto. Wewe ardhi uliyepokea damu ya mama yangu wakati najifungua, wewe ukaimeza ukasema mtu huyu atakuwa wa kwetu. Wewe agano, wewe agano la damu na makaburi, wewe agano la damu na damu ya familia, naongea na wewe, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia kazi yangu, achia nyota yangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu, achia mafanikio, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe damu, wewe damu ya ukoo uliyesema kwamba itaishia kutegemea fimbo, fimbo ya ukoo, wewe kinywa cha ardhi, wewe kinywa cha ardhi cha mababu na mababu, cha mabibi na mabibi, kuanzia sasa achia uzao wangu, achia uzao wangu, achia nifanye kazi, achia nijewe na tajiri, achia niwe na mali zangu kwa mamlaka ya jina Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina Yesu. Tamka kwa imani, omba kwa imani kwa jina la Yesu. Amuru leo ile damu ambayo ilimwagika pale, ilimwagika kwenye hospitali, ilimwagika kwenye ile ardhi ya hospitali pale ulipozaliwa, kwa mamlaka ya jina Yesu, popote pale kwenye ile ardhi, maneno yote yaliyonenwa, maneno yote yaliyonenwa kwa jina la Yesu, yale maneno yaliyonenwa kwa ajili ya hasara, kwa ajili ya operation, kwa ajili ya kansa, kwa ajili ya paralysis, kwa ajili ya kuchanganyikiwa, kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya uzinzi, kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia majira yangu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naongea na ardhi iliyokula kiapo, naongea na ardhi ilipo hapa juu yangu, naongea na ardhi ya mashariki, naongea na ardhi ya magharibi, iliyoongea na ardhi iliyo magharibi, kwa jina la Yesu. Yaamuru leo kinywa chake kinakifunga, kinywa chake na kifunga, kisinene juu yangu tena kwa jina la Yesu, juu ya huduma yangu, juu ya utumishi wangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Inua mikono juu, sema kuanzia sasa, kila kinywa cha ardhi kilichofunguka na kinanena mabaya kwenye maisha yangu, leo hii iwe mwisho, iwe mwisho. Ewe ardhi, nimetambua una kinywa wewe, una kinywa wewe. Hicho kinywa leo nakifunga, nakifunga, hakitonena mauti tena kwa jina la Yesu, hakitonena hasara tena kwa jina la Yesu. Ewe kinywa cha ardhi, leo hii nakuapisha, nakuapisha kwa moto wa Yesu. Unyamaze kimya, unyamaze kimya. Hauna mamlaka na maisha yangu, hauna mamlaka na familia yangu. Nyamaza, nyamaza, nyamaza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kinywa chochote kwenye ardhi yoyote leo nanyamazisha, leo nanyamazisha, leo nanyamazisha. Ewe ardhi unaenena, unaenena na tumbo langu, na tumbo langu, leo nyamaza, hautogusa tumbo hili kwa jina la Yesu. Uzao wa tumbo hili hautaugusa kwa damu ya Yesu. Ili tumbo lina baraka, lina baraka. Ulichokiweka, ulichokiweka leo iwe mwisho, leo iwe mwisho. Na yangoa mapando ya kwenye ardhi yaliyopandwa yamekaa tumboni, leo na yangoa, leo na yangoa, leo na yangoa, leo na yangoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando ya ardhi kwenye tumbo langu na yangoa yote, na yangoa yote kwa damu ya Yesu. Mapando ya ardhi kwa watoto wangu na yangoa yote, na yangoa yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando, kila pando la ardhi kwenye tumbo, kwenye tumbo, nang'oa mapando, nang'oa mapando, nang'oa mapando kwa jina la Yesu. Yaliyopandwa kwenye mgongo leo nayang'oa, leo nayang'oa. Mgongo wangu unaniuma, umekuwa mzito, kumbe ardhi imepandua vitu kwenye mgongo wangu. Leo nateketeza kwa moto wa Yesu, leo nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Leo napiga, leo napiga hizo roho zilizopandwa ndani yangu, napiga hizo roho kwa jina la Yesu. Ewe ardhi wewe, elekeza mkono wako kwenye ardhi, sema ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, sikia sauti hii na kutangazia kuanzia leo, mimi na uzao wangu sio wa kwenu tena, sio wa kwenu tena. Naongea na wewe, mimi na biashara zangu sio wa kwenu tena kwa jina la Yesu. Mimi na kazi zangu sio wa kwenu tena kwa damu ya Yesu. Naisemesha nchi, naisemesha nchi inyamaze, Sauti hii, roho ya mapooza leo hii naifunga, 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 naifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kusemesha, semesha nchi sasa, sema, sema, sema. Yeremia alisema na nchi, akasema wewe nchi, nchi, andika habari za mtu huyu. Wewe sema na nchi sasa, isemeshe juu ya hiyo biashara, isemeshe juu ya hiyo kazi. Sema, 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 sema na hiyo nchi sasa, isemeshe, isikie, semesha, semesha. Endelea kusemesha.
Endelea kusemesha kwa jina la Yesu. Endelea kusema na hiyo ardhi kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu. Ewe nchi, ewe ardhi ya familia ya baba, mimi sitakuwa mgonjwa tena. Ewe ardhi ya umaskini, mimi sio maskini tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe ardhi, ewe ardhi ya mashariki, mimi sio mgonjwa tena, mimi sio mtu wa hasara tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka, natamka kwenye ardhi, natamka kwenye ardhi ya mashariki, ya magharibi kwa jina la Yesu. Mimi sio mgonjwa, mimi sio maskini tena, mimi sio mtu ambaye ombaomba tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi sio mtu wa magonjwa tena, mimi sio mtu wa kushindwa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi sio mtu wa kuchanganyikiwa tena, wala sio mtu wa kuzaa uzao ulio mapooza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe ardhi, ewe ardhi, mimi sio mtu wa madeni tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka, natamka kwenye ardhi, natamka kaskazini, natamka magharibi, natamka kusini. Ewe ardhi, ewe ardhi, ewe ardhi, natangaza kwenye familia ya mama, kwenye familia ya baba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe ardhi ya baba, mimi sio mgonjwa tena, mimi sio maskini tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye ardhi ya mama natamka, natamka kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, natamka kwenye hiyo ardhi ambayo inazaa mapooza kwa mamlaka ya Yesu. Mimi sio mapooza tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka, natamka kaskazini ya baba yangu, kaskazini ya mama yangu, natamka leo ile damu ilikuwa inasema kwamba mimi nitaishia kuombaomba kwa mamlaka ya Yesu. Natamka leo mimi sitaishia kuombaomba kwa mamlaka ya Yesu. Natamka nchi, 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 na kutamkia mimi sio maskini, mimi sio maskini, mimi sio kilema, mimi sio mtu wa kuzaa mapooza kwa mamlaka ya Yesu. Natamka sehemu ya biashara, natamka sehemu ya biashara, sehemu ya kazi, natamka kwa mamlaka ya Yesu. Mimi nitapanda cheo, mimi nitapanda cheo, mimi nitapanda cheo, sitabaki pale nilipo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka, natamka kwa moto, natamka kwa moto, natamka kwa moto, na naweka muhuri, naweka muhuri kwenye ardhi, naweka muhuri, naweka muhuri wa mwanakondoo, mwanakondoo aliyeshinda, aliyeshinda mauti kwa mamlaka ya Yesu. Nashinda, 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 nashinda kwa jina la Yesu. Nashinda ulimwengu wa roho, nashinda ulimwengu wa mwili kwa mamlaka ya Yesu. Nashinda kwenye ardhi ya baba, nashinda kwenye ardhi ya mama, nashinda kwenye ardhi, kwenye ardhi ya afya yangu, nashinda kwenye ardhi ya mazao, kwenye ardhi ya mazao yangu, nashinda, nashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka muhuri wa mwanakondoo, naweka muhuri wa mwanakondoo, naweka muhuri wa ushinda, naweka muhuri wa ushindi ulimwengu wa roho, naweka muhuri wa afya njema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo maisha yangu yatakuwa na nuru katika jina la Yesu Kristo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna ambaye amekumbuka kuja na udongo. Chukua udongo kama umekuja na udongo, chukua udongo. Hapo ndo pa watakatifu sasa. Na wewe ambaye hauna udongo baki hapa hapa, tutakubatiza udongo. Hapa sio kazini kwako, chukua.
Amina.
Pastor uje tu. Unajua wewe ambaye pia hauna udongo, wewe omba kwa imani. Yeremia aliambia nchi, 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 nchi. Ni hiyo udongo, ni huo, ni hiyo ardhi, ni huo udongo. Mchungaji anaenda kutuongoza hapa kuombea, atakuongoza. Akimaliza wewe ndio unajua nini kipo kwenye ardhi ya nyumbani, ardhi ya kazini, ardhi yoyote. Sema kama unaongea na mtu kwenye huo udongo, mchanga, hiyo ardhi, inua juu. Au ambaye hauna, inua mkono wako juu. Endelea basi.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba siku ya leo kwa ajili ya ardhi Hii niliyoishika kwa imani, Baba, Baba, Baba uliye mbinguni, ninaomba leo ardhi hii niliyoishika, ardhi hii niliyoikanyaga kwenye kazi yangu, kwenye uwanja wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu, siku ya leo chochote kile ambacho kilichokuwa kimefungwa ndani ya hiyo ardhi, kwa mamlaka yako takatifu, kuanzia sasa ianze kuwaka moto kwa damu ya Yesu. Kifungo chochote, kifungo chochote, laana yoyote, matamko yoyote, maneno yoyote, manuizo yoyote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na uwasha moto, na uwasha moto ndani ya ardhi hii kwa jina la Yesu, na uwasha moto chochote kile kilichokaa ndani ya ardhi kikafunga maisha yangu, kikafunga miradi yangu, ikafunga watoto wangu, ikafunga huduma yangu, ikafunga vipawa vyangu, kuanzia sasa na amuru moto, na uamuru moto, na uamuru moto, na uamuru moto, moto wa Yesu Kristo, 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 moto wa Yesu Kristo. Udongo huu ugeuke kuwa moto, udongo huu ugeuke kuwa moto wa Yesu Kristo. Natamka, ewe ardhi, ewe ardhi uliyeletewa picha yangu, uliyeletewa kucha zangu, uliyeletewa biashara yangu, uliyeletewa nywele zangu, uliyeletewa fedha zangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamuru leo, wewe ardhi, rudisha, rudisha, tapika kwa jina la Yesu, tapika kazi yangu, nyumba yangu, biashara yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kwa damu ya Yesu, huduma yangu, kwa jina la Yesu, tapika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E nchi, e nchi, tapika kwa damu ya Yesu. E nchi, e nchi, tapika maisha yangu kama nilivyokushika. Naongea na wewe, wewe ardhi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nijenge, achia nifanye kazi, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge. Mimi sitaishia kupanga kwa jina la Yesu. Achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nijenge leo, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge, achia nijenge kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, naongea na wewe kwa njia ya imani, achia nijenge, achia nijenge, achia nifanye kazi, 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 achia nyota, achia nyota, achia nyota yangu. Wewe ardhi, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota ya watoto wangu, achia nyota ya biashara yangu, achia nyota, achia nyota ya tumbo lenye uzao, achia nyota ya hiyo biashara. Wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, tapika, tapika kwa jina la Yesu, tapika leo, tapika leo, tapika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naiona nyumba anataka kujenga, lakini unazuia wewe ardhi. Isikia sauti ya Bwana, isikia sauti ya Bwana na kuamuru, achia, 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 achia hiyo ardhi, achia hiyo ardhi, achia hiyo ardhi, nachemsha, nachemsha kwa moto, nachemsha kwa moto, nachemsha kwa moto, nachemsha kwa moto. Huyo anataka kujenga, huyo anataka kujenga, huyo mwache ajenge, mwache ajenge, mwache ajenge, mwache ajenge, huyo mwache ajenge, mwache ajenge, mwache afanye kazi huyo, mwache ajenge. Natamka huyo anataka kujenga, wewe, wewe mzimu, achia kazi, wewe mzimu, achia hiyo nyumba kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajenga, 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 ninafanya biashara, ninafanikiwa, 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 ninafanikiwa kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi, kama nilivyokushika, natamka mimi nafanikiwa, mimi nafanikiwa, mimi nafanikiwa, mimi nafanikiwa, mimi nafanikiwa. Niachie, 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 niachie. Wewe ardhi, Ya mapoza, niachie leo, niachie leo, niachie leo kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi ya kazini napofanya kazi, wewe ardhi unanena mimi kuto kupanda cheo, naongea na wewe. Wewe ardhi unanena uharibifu kwenye kazi yangu, naongea na wewe. Wewe ardhi, achia kazi yangu, achia kazi yangu, achia nyumba yangu, achia watoto wangu, achia ufahamu wao, achia nyota yao, achia kibali chao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru moto sasa, na utuma moto, na utuma moto sasa. Omba kwa imani, achilia moto sasa kwenye ile ardhi mahali ulipochota, achilia moto sasa, achilia moto, achilia moto Yesu. Kila joka, kila joka ambalo lilikuwa limeshikilia nyota yako, limeshikilia kazi yako, limeshikilia watoto wako, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Naiona picha ilizo kwenye ardhi hiyo, amuru hiyo ardhi sasa, ikiwa ni picha yako, iamuru ya ardhi, iachie picha yako, iachie kivuli chako, iachie nyayo zako kwa jina la Yesu. Naongea na ardhi iliyoshikilia hatua, iliyoshikilia hatua. Wewe ardhi, achia hatua za mama huyo, achia hatua za mama huyo kwa jina la Yesu. Achia hatua ya huduma hiyo, achia huduma hiyo, achia kazi hiyo, achia maisha hayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo naomba udongo huo uweke upande wako kwenye moyo, upande wa moyo, upande wa moyo, upande wa moyo. Ukiona mwenzako anazidiwa, unataka kumsaidia. Hata kama una udongo, wewe umeumbwa katika hali ya udongo. Tamka kwa uaminifu. Kuna mwingine, tamka maneno haya kwa uaminifu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kama nilivyoshika moyo wangu, ninaamuru mwili wangu wa nje popote pale, mwili wangu wa ndani popote pale ardhi ilipoharibu, naamuru leo, wewe ardhi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kusemesha, maana wewe unasema nami naongea na wewe kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi ya eneo ninaloishi kuanzia sasa, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia nyumba yangu, achia kiwanja, achia nifanye kazi, achia maisha yangu, achia baraka, achia baraka, achia baraka, achia baraka, achia baraka, achia baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, hebu tamka sasa, waambie waachie baraka zako kwa dakika chache.
Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, ndio. Sema na huo udongo, sema, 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 sema na moyo wako. Sema, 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 wanasikia. Wanasikia, tamka. Wao walikuloga hivyo hivyo wakakufunga. Leo sema, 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 sema juu yako, sema juu ya watoto, sema juu ya kazi, sema juu ya eneo la biashara, sema juu ya ndoa hiyo. Sema, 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 sema. Ndio, ndio, waambie. Waambie, waambie juu ya afya yako, juu ya uzao wa tumbo lako, waambie juu ya damu yako, juu ya afya yako, waambie. Ndio, ndio, sema nao, sema nao. Ninawasikia, huo ni udongo unawakilisha vitu vingi. Sema, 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 sema walichokupandia leo kiwake moto, leo kiwake moto, leo kiwake moto. Waambie, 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 waambie mizimu wale, wachawi, waganga, wakusikie, wakusikie. Sema, usikae kimya. Ndio, ndio, waambie, waambie, wewe sio yule tena, sio yule tena, sio yule tena, sio yule tena. Waambie kwa udongo huo walichokipanda juu yako kiharibike, kiharibike, kiharibike. Walichopanda kwa watoto kiharibike, kiharibike. Walichopanda kwenye afya kiharibike, kiharibike. Haribu, haribika, haribika, haribika leo, leo. Walichopanda kwenye moyo. Sema, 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 ndio, huo ni muda wako sasa. Sema, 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 sema.
Chochote kile kilichokuwa kimepandwa kwenye maisha yangu, kilichokuwa kimepandwa kwa watoto wangu, kuanzia sasa kinyamaze kimya na kikateketee kwa damu ya Yesu. Ujumbe wote uliokuwa umetumwa kwa uharibifu, ukaleta furaha, ukaleta ubaya, leo
Endelea kusema, wanasikia, wanasikia. Wanaotamani ufilisike, hautafilisika wewe. Wanaotamani ufe, hautakufa wewe. Wanaotamani uzao wako upotee, hautapotea, asema Bwana wa majeshi.
Asema Mungu mwenye nguvu, asema mfalme wa utukufu, anasema Bwana Yesu. Sema na hiyo wanaotamani uaibike, hautaaibika, wala watoto hawataaibika, wala kazi haitaaibika, wala biashara haitaaibika. Mauti inafutika. Sema, sema, hakuna mauti juu ya mume wako, hakuna mauti juu ya watoto wako, hakuna mauti juu ya tumbo lako, hakuna mauti kwenye uzao wako. Sema wanasikia, sema wanasikia, sema wanasikia. Ndio, leo ni siku ya mwisho, pambana, sema, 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 sema. Wasemeshe, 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 wasemeshe. Ndio, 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 sema nao, sema nao, sema nao. Amen, amen. Sogea mbele kidogo hapo, sogea mbele kidogo. Mara mwisho, inua juu udongo wako, sema: Bwana Yesu, hii ni ardhi, nimesikia kwenye neno lako, ardhi ina kinywa, ina masikio, inapokea, inapokea. Inawezekana kabisa ardhi hii, udongo huu umenenewa mabaya. Leo niko madhabahuni, ninafuta kila neno lililotamkwa kupitia ardhi hii, nimefuta, nimefuta kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Yale mapando yaliyopandwa yameondoka, yameondoka. Walisema sitafanikiwa, ninafanikiwa, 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 na uzao wangu tunafanikiwa, tunafanikiwa kwa damu ya Yesu. Watoto wangu wanafanikiwa kwa damu ya Yesu. Maisha yangu yanafanikiwa kwa jina la Yesu. Biashara yangu inafanikiwa kwa damu ya Yesu. Wewe unayepinga, unayezuia, wewe ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe unayezuia na kuapisha kwa moto wa Yesu, ondoka, ondoka, achia mikono yangu, achia tumbo langu, achia mgongo wangu, achia biashara, achia miguu, achia moyo, achia damu, achia watoto, achia uzao, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3, achia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Leo ni hitimisho Bwana. Naomba juu ya udongo huu, naomba juu ya ardhi hii, kila kifungo cha kishetani, cha biashara, cha uchumi, leo, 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 malaika kata, malaika kata, malaika kata, kata kifungo hicho. Ndio, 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 kifungo cha mikono, kifungo cha biashara, kifungo cha kujenga, wameweka mauti mbele yako. Na ikamata hiyo roho, na ikamata hiyo roho, na iondoa juu yako, na iondoa juu ya watoto, na iondoa juu ya mume, na iondoa juu ya kazi, na iondoa kwenye nyumba yako. Ewe mauti, wewe, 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 achia, achia maisha yake, achia uchumi, achia inuke, achia inuke, achia inuke. Na uwasha moto leo, na uwasha moto leo, na uwasha moto leo, na uwasha moto leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na uwasha moto. Ondoka, achie, ondoka laana yako, laana ya udongo, laana ya ardhi, napiga hiyo laana, napiga hiyo laana. Achia biashara hiyo, achia biashara hiyo, achia kazi yake, achia ndoa yake, achia uchumi wake. Kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naongea na wewe uliye ndani, ondoka, huna mamlaka juu yake. Ndio, twende, twende, achia uzao wa tumbo lake, achia uzao wa tumbo lake, achia maisha yake, achia kampuni hiyo, achia fedha hiyo, achia maisha yake. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Moto, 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 Yesu, na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kimbia, ondoka, kimbia, ondoka, kimbia, ondoka, ondoka haraka. Unaizonga zonga uchumi wake, unaizonga zonga biashara hiyo, unaizonga zonga maisha yake. Ile ni agizo la Bwana, ile ni agizo la Bwana. Rudi ulikotoka, ulikotoka, ulikotoka.
Imekwisha. Toka, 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 toka. Achia afanye kazi kwa damu ya Yesu. Nauzidisha moto, nauzidisha moto. Ondoka mara moja, hautobaki, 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 hautobaki. Napiga mashetani, napiga uchawi, napiga uchawi, napiga uchawi, napiga uchawi. Nenda, achia haraka, achia moto zidi, ndio, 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 ndio. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Hutabaki wewe, hutabaki wewe. Ondoka haraka. Moto wa Bwana uwake ndani. Aliyetaka kukufunga wakuache sasa. Huru, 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 huru kwa damu ya Yesu. Toka, achia, kimbia, kimbia, una mamlaka, nenda, nenda, huna mamlaka yako. Chomoka, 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 chomoka mara moja kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, rudi kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, nenda, nenda, nenda. Kimbia kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila nguvu za giza, kila uchawi, kila maagano ya wake moto, ya wake moto, nafungua vifungo, nafungua vifungo, nafungua vifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vya uchumi, vifungo vya ardhi, vya udongo, na vikata, na vikata, na vikata kwa jina la Yesu. Uwe udongo, uwe udongo, uwe udongo, leo naukomboa ardhi ya nyumbani kwako, leo naikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi ya nyumbani kwako naikomboa, wakuachie. Achia ardhi hii haraka, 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 haraka. Mmemfunga kwenye ardhi, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Mmemfunga kwenye ardhi, atoke, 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 atoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nakomboa udongo, nakomboa udongo, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa damu ya Yesu. Walipokunenea maneno kwenye ardhi yoyote, iwe mwisho, iwe mwisho, ndio, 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 iwe mwisho. Kila neno lifutike, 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 lifutike kwa damu ya Yesu. Nafuta maneno kwenye ardhi kwa mamlaka ya Mwana-Kondoo, nayafuta yote kwa damu ya Yesu, nayafuta juu yako, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta kila neno, kila nuizo, kila uharibifu, hautakuwa, hautasimama. Nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunafuta, leo tunafuta, leo tunafuta kwa damu ya Yesu. Ewe udongo wewe, sikia sauti ya Bwana. Hakuna mapooza, hakuna kwa jina la Yesu Kristo. Yanyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua vifungo, vifungo vya uzao kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto. Achia watoto, achia watoto, achia watoto, achia watoto, achia, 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 achia. Uzao wa tumbo lako, uzao wa tumbo lako ninaukomboa, ninaukomboa, ninaukomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta mauti, ninaifuta mauti, ninaifuta mauti, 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 hapa, mauti, mauti, ondoka, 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 ondoka. Wewe hebu ondoka, mwachie, achia, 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 ndio, ndio, kwa heri, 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 kwa heri. Bye, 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 bye. Hakuna mauti hapo, hakuna mauti hapo, hakuna mauti hapo. Mauti ya mtoto, mauti ya mtoto inafutika, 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 inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo, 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 hiyo mauti. Kimbia, nenda, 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 nenda. Chomoka mauti. Uwezi, unasubiria nini? Unasubiria nini? Unasubiria nini? Na kushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka. Nenda roho ya kifo, nenda roho ya mauti, nenda, achia uzao, achia maisha. Ondoka. Achia huyu binti na uzao wake. Achia huyu binti na uzao wake. Mnanisikia? Mnanisikia? Haya, toka. Fanya haraka.
Umetubu, umetubu. Haya, ondoka, toka, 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 nenda, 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 hakuna mauti hapo. Haya, kimbia, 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 kimbia. Kimbia, naifuta mauti yako, naifuta, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imekwisha, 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 imekwisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda, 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 ha, ha, ha. Kimbia, huna mamlaka, nenda, kimbia, kimbia, kuna mauti hapo. Naifuta mauti, naifuta mauti, naifuta mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Potea, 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 kuisha mauti, futika mauti, alama mauti kwenye udongo, kwenye ardhi, naifuta mauti kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti kwa jina la Yesu. Alama ya mauti iharibike moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Imefutwa, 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 imefutwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, huru kwa damu ya Yesu. Malaika anamfungua huyo dada hapo, funguliwa, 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 funguliwa. Hicho ni kizazi chako kinafuatiliwa na mauti. Na ikata hiyo roho kwa jina la Yesu. Kwa nini umemtumia mauti ya mtoto wa Yesu Kristo? Eh? Eh? Mama, turudi kukaa. Huyo hapa afunguliwe, huyo afunguliwe, huyo afunguliwe, huyo afunguliwe. Malaika Bwana mfungueni huyo binti wa Yesu Kristo na uzao wake. Malaika Bwana mfungue, mfungue huyo binti na uzao wake, afunguliwe. Funguliwa, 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 funguliwa. Hakuna uharibifu juu yako. Funguliwa kwenye udhaifu wako. Ardhi ya Kibaha, Kibaha, ardhi ya Kibaha, ardhi ya Kibaha, ikuachie, ikuachie. Ardhi ya Kibaha, ardhi ya Kibaha, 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 ardhi ya Kibaha, iachie uzao wako, ikuachie na kutoa Kibaha, na kutoa Kibaha, na kutoa Kibaha, na kutoa Kibaha kwa jina la Yesu, na kutoa Kibaha kwa damu ya Yesu. Kimbia njoo hapa, kimbia njoo hapa, kimbia njoo hapa, kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kimbia njoo, toka Kibaha, toka Kibaha, toka Kibaha, na uzao wako unaitwa na Yesu, unaitwa na Yesu, unaitwa na Yesu. Njoo ishi maisha yako, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, njoo. Mlipomweka atolewe huko. Ardhi ya Kibaha ikutapike, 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 ikutapike. Mwacheni. Hamtaki, hamtaki. Mtamwacha leo, mnamwacha leo, leo mnamwacha, mnamwacha leo. Mnanisikia? Mnamwacha leo. Mtoeni. Eh? Atoke, atoke, atoke. Leo mnamwachia. Kanisa sema njoo, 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 njoo. Toa sauti, sema njoo, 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 njoo. Njoo. Kwa mara ya pili. Njoo. Kwa mara ya pili. Njoo. Kwa mara ya tatu. Njoo. Kwa jina la Yesu. Njoo. Kwa damu ya Yesu. Njoo. Toka Kibaha. Njoo. Toka Kibaha. Njoo. Toka Kibaha. Njoo. Kwa jina la Yesu. Njoo. Kwa damu ya Yesu. Njoo. Binti. Njoo. Binti. Njoo. Binti. Njoo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Njoo. Mara ya mwisho. Haya, mpe, mleteni hapa. Mlete, utamtoa tu. Utamtoa. Utamtoa. Anatoka. Anatoka. Ndio sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Kanisa, tukimwacha huyo atapata shida.
Napata shida na muda wetu umeenda. Hiyo tumbo linawaka moto kupita kawaida ndani yake. Mara mwisho hiyo, mara mwisho hiyo, njoo hapa, njoo hapa, nenda kuzimu, ondoka, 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 toka, nenda, acha na miguu yake. Haya, kimbia, chini kuzimu, chini kuzimu, nenda, imekwisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, imekwisha, imekwisha, hii, imekwisha, imekwisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, imekwisha, imekwisha. Pigie Bwana Yesu. Shika sadaka yako. Hiyo sadaka yako weka juu ya huo udongo, afu sema tena, wewe uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hatua zako wanazitoa shambani, kibali, achiliwa, uwe huru, uwe sawa kwa jina la Yesu. Pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua zako. Umetoka, umetoka kwa jina la Yesu Kristo. Pole, simama. Simama, pole, jitie nguvu. Rudi ukae. Sema Bwana Yesu, ninaitoa sadaka hii.
Bwana Yesu, naitoa sadaka hii,
Sadaka hii iwe ishara ya kwamba lile agano lililofanyika kupitia damu iliyomwagika kwenye ardhi imetosha, imefika mwisho.
sadaka hii iwe ishara ya kwamba lile agano lililofanyika kupitia damu iliyomwagika kwenye ardhi imetosha, imefika mwisho.
Ninasema na hii sadaka ikanyamazishe, ikanyamazishe chochote kilichokusudiwa ndani ya mwezi wa 8 hadi mwisho wa mwaka, akitokuwa akitotimia.
Ninasema na hii sadaka ikanyamazishe, ikanyamazishe chochote kilichokusudiwa ndani ya mwezi wa 8 hadi mwisho wa mwaka hakitakuwa hakitotimia.
Nimeufunga mlango wa
Nimefunga mlango wa kinywa
kinywa cha ardhi, nimefunga kwa jina la Yesu, nimefunga kwa damu ya Yesu.
cha ardhi, nimefunga kwa jina la Yesu, nimefunga kwa damu ya Yesu.
Na sasa Baba, natoa sadaka hii, hakuna damu itakayonena kwenye maisha yangu.
Sasa natoa sadaka hii, hakuna damu itakayonena kwenye maisha yangu.
Nimekataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimekataa kwa damu ya Yesu.
Narudia tena, hakuna uchawi utakaonena kwenye ardhi yoyote mahali popote.
Narudia tena, hakuna uchawi utakaonena ardhi yoyote mahali popote.
Nimekataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Nimekataa ewe udongo, ewe ardhi, na kusema kuanzia leo mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa, nitafanya biashara, nitafanya kazi, nitashika nitakuwa na uzao, nitafanikiwa sana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ewe udongo, ewe ardhi, na kusemesha kuanzia leo, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa. Nitafanya biashara, nitafanya kazi, nitashika pesa, nitakuwa na uzao mwingi, nitafanikiwa sana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema mwenyewe na sadaka yako sasa. Mungu aipe kibali sadaka yako. Mungu aipe kibali sadaka yako. Aipe kibali sadaka yako.
Asikiaye maombi
Asante Yesu. Kinywa cha ardhi kimefungwa, hakitonena mauti, hakitonena mauti, hakitonena mauti, magonjwa, hasara, madeni, umasikini, na kifunga kwa jina la Yesu.
Bwana asikiaye tunaomba sikia anajibu,
Kimefungwa. Ardhi ya nyumbani kwako imetakaswa, imetakaswa.
asikia
Utapoenda kumwaga udongo huo, hakuna uchawi tena, hakuna uganga tena, hakuna maagano tena. Ardhi imekombolewa, ardhi imetakaswa, imewekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naibariki sadaka, ninaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Sikiliza, utapita na udongo wako, nitaushika, utaweka na pastor atashika hapa, utatoa sadaka, utaenda.
Ajibuye maombi
Tetemesha tu udongo wako. Mungu akusikie kuomba kwako, asikie sauti yako. Ardhi ya nyumbani kwako imekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kinywa Kimefungwa kwa jina la Yesu, kimefungwa kwa damu ya Yesu. Hakitanena mapooza tena kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo aliye hai. Ardhi hii imekombolewa kwa damu ya Yesu. Ardhi hii imetakaswa na Yesu Kristo. Kwenye udongo huu hakuna mauti, hakuna mapooza yatakayosimama. Nimeufunga kinywa cha ardhi, tumefunga kinywa cha kuzimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amani ikae juu yako kwa damu ya Yesu. Ardhi hii imekombolewa, ardhi hii imetakaswa, ardhi hii imeuishwa. Hakuna mauti, hakuna hasara, hakuna mapooza, hakuna magonjwa, hakuna balaa. Na wasimamizi wa maagano hayo na waapisha waondoke moja kwa moja kwa damu ya Yesu aliye hai.
Mungu mbinguni
Ardhi hii imekombolewa, ardhi hii imetakaswa, ardhi hii imeuishwa. Hakuna mapooza, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna balaa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ardhi imekombolewa, ardhi imetakaswa, mikono imefunguliwa, mikono imefunguliwa. Hakuna moto, hakuna uharibifu tena kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ardhi imekombolewa, hakuna mapooza, hakuna mauti, hakuna uharibifu, imetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mapooza tena kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi imekombolewa, ardhi imetakaswa, ardhi imesafishwa, hakuna mapooza, hakuna mauti, hakuna magonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Udongo huu umekombolewa, ardhi hii imesafishwa, imetakaswa, hakuna mauti, hakuna mapooza, hakuna umaskini, hakuna madeni. Tumefuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila neno linalo kwenye ardhi popote pale linyamaze kimya kwa damu ya mwana-kondoo.
Asikiaye maombi yetu. Yupo
Udongo huu na utakasa leo, ardhi hii naikomboa leo.
ajibuye
Mauti inyamaze kimya kwa damu ya Yesu.
we Baba, anaye maombi.
Mshale wa mauti, mshale wa kifo unazunguka juu yako, umepasuliwa.
Yupo
Hakuna mauti kwa uzao wa tumbo lako, hakuna mauti kwa watoto wako, hakuna mauti juu yako. Na yule anayekushambulia tunaruhusu mauti rudi juu yake. Tunahukumu kifo kule alipo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahukumu kifo kwa damu ya mwana-kondoo. Ardhi hii imekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi hii imetakaswa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mapooza, hakuna magonjwa. Ardhi ya biashara naikomboa, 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 naikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho, hautaibika popote kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Ardhi ya nyumbani imekombolewa, hakuna magonjwa ya mara kwa mara tena kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna uharibifu juu yako tena kwa damu ya Yesu Kristo. Naweka muhuri wa Yesu juu yako, umeshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi ya nyumbani unapoishi tumeikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi ya nyumbani unapoishi tumeitakasa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mapooza mabaya yanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ardhi imekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi ya nyumbani imekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na popote alipo mtoto wako yoyote, ardhi ile imekombolewa. Hakuna magumu tena, hakuna mabaya tena. Ardhi imetakaswa. Nimekutenga na uharibifu huo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maisha yako yamekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Alama za adui hazina nguvu juu yako. Yesu anakutakasa na kusafisha na kuinua tena. Ardhi yoyote kule ulipoishi mwanzo, kule uliposoma, nimekomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna uchawi utakaotendeka kule kwa damu ya Yesu Kristo. Na ardhi ya pale unapoishi sasa nimeitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uhuru wa Kristo uwe juu yako kwa damu ya Yesu. Udongo huu na utakasa kwa jina la Yesu Kristo. Udongo huu na utakasa kwa Yesu Kristo. Natangaza hakuna mapooza, hakuna mauti, hakuna uharibifu. Na kifunga kinywa cha kuzimu kwenye ardhi hii, na kifunga kinywa cha ardhi kwenye udongo. Laana iliyotamkwa ninaifuta leo kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Laana iliyonenwa inyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Laana na magumu yote Yanyamaze kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uhuru wa Kristo uwe juu yako. Naikomboa hii ardhi, nakomboa huu udongo, na utakasa udongo kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda, umeshinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakubariki binti yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho hautaibika popote pale. Ardhi yoyote iliyokushikilia inyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi yoyote popote pale ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hakuna ugonjwa utakaokulaza kitandani.
Yes, Lord.
Hakuna mauti itakayoinuka juu yako. Nimekataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Uwe huru, umeshinda kwa jina la Yesu Kristo.
There is a God who answers.
Natangaza uhuru wa Kristo uwe juu yako.
There is a God.
Ardhi ya nyumbani kwako imekombolewa, ardhi ya kazini kwako imekombolewa, haitakuzuia mapooza tena. Neema ya Bwana iwe juu yako sasa. Umeshinda, umeshinda, umeshinda kwa damu ya Yesu Kristo.